Tafadhali usisahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo itakuja kengele, kisha utabonyeza mara moja. Asante.
Kwa hakika duniani hapa tunapita tu, tunaweza kukwepa vitu vyote, lakini kuna kitu kinaitwa kifo, ni kitu ambacho hatuwezi tukakikwepa. Lakini mwisho wa siku pia kazi ya Mungu haina makosa. Ange Dion maarufu kama DJ Arafat, msanii maarufu sana kutoka Ivory Coast, ameweza kufariki dunia Agosti 12 baada ya kupata ajali akiwa anaendesha pikipiki usiku wa kuamkia leo. Bana, unaweza ukanifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter, natumia jina moja tu, yani slimjr_255. Nitakuwa imekaa kizazi sana ama itakuwa imekaa vyema sana kama ukitupisha comment yako, kugonga like na kushare video na marafiki zako mbalimbali, kwa sababu hicho ndio kitu cha msingi zaidi na zaidi. Kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ambacho kipo chini ya video hii hapa ni jambo la msingi pia. Bana, mfalme huyo wa Coupe du Kel amepoteza maisha akiwa anapatiwa matibabu hospitalini mjini Abidjan huko Ivory Coast kutokana na majeraha aliyopata baada ya pikipiki alikuwa anaiendesha kugongwa na gari. Na kwa mujibu wa waziri wa utamaduni wa nchi hiyo Maurice Bandman, Waziri Bandman amesema pikipiki aliyokuwa anaendesha DJ Arafat iligongwa na gari lililokuwa linaendeshwa na mtangazaji maarufu wa redio nchini humo. Daktari wa hospitali hiyo alikuwa anapatiwa matibabu amewaambia waandishi wa habari kwa masharti ya kutotajwa jina lake kuwa msanii huo alikuwa amepasuka sehemu ya fuvu. Na nukuu, alilazwa kwenye chumba cha dharura akiwa kwenye hali mbaya, alikuwa na jeraha au mpasuko kwenye eneo la fuvu. Tulijaribu kumsaidia na kuokoa maisha yake lakini tulishindwa, daktari aliwaambia waandishi wa habari hivyo. Taarifa za kifo cha DJ Arafat zilitolewa na waziri wa utamaduni Bandman. Niko hospitalini muda huu alipokuwa amelazwa DJ Arafat na anaweza kuthibitisha kuwa amefariki dunia. Bandman anakaririwa na John Africa ama anakaririwa na John Africa. Wimbo wa mwisho aliotoa ni Moto Moto ambao aliweza kutoa DJ Arafat, ambao hadi sasa umeweza kutazamwa zaidi ya mara milioni 4,400,000 kwenye chaneli yake ama mtandao wa YouTube ndani ya miezi mitatu. Lakini pia katika ukurasa wa Instagram wa msanii wetu ambaye anafanya vizuri sana Tanzania, na maanisha DiamondPlutnumz, aliweza kuonesha jinsi gani ambavyo ameweza kuguswa na kitu hichi hapa. Hii ni mara baada ya kuposti katika ukurasa wake wa Instagram na kuposti picha ya DJ Arafat na kuandika kwamba rest in paradise, na akaweza kuweka emoji ya kumwombea kwa Mwenyezi Mungu aweze kuilaza roho yake mahala pema peponi. Bana, nawe pia unaweza kuungana na DiamondPlutnumz kwa kuonesha ama kuungana na wale wote ambao wameweza kuguswa na kitu hichi hapa. Inawezekana ndugu, jamaa, marafiki na hata wale wapenzi wa muziki wa DJ Arafat. Mimi nakumbuka kuna ngoma ambayo alishawahi kutoa kama sikosei na DJ Martin, ngoma ilifanya vizuri sana kipindi cha nyuma, na ni nguli ama muziki wake watu wengi wanaupenda sana kwa sababu ni wa kuchangamka, na wale wapenzi wa klabu wanaweza kuwa wanamfahamu sana huyu jamaa. Lakini kuachilia mbali DiamondPlutnumz, tuliweza kumuona pia Bidada Vanessa Mdee, naye aliweza kumposti na kuweza kuweka emoji za mikono, yani kumwombea kwa Mwenyezi Mungu aweze kuilaza roho ya marehemu mahala pema peponi, kwa sababu sote tunapita ama sote sisi njia yetu ni moja. Bana, mdau wangu, nawe unaweza ukaungana na watu kama hawa ama na sisi pia kumwombea DJ Arafat aweze kulazwa mahala pema peponi. Mimi sina cha kusema zaidi, ni kukumbusha tu usisahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ambacho kipo chini ya video hii hapa, na kutana na notification, kugonga like na kushare video na marafiki zako mbalimbali. Itakuwa imekaa vyema sana ukinifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter. Natumia jina moja tu, yani slimjr_255. Hadi wakati mwingine tena, mia mauchio, yani bye. Ciao.